Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme na wazinzi wa sirisiri leo. Nataka niseme na walevi. Unadhani pombe au wanawake watakuondolea mawazo? Unazidi kujiongezea matatizo. Unazidi kujiongezea shida. Biblia inasema nao wawili hawatakuwa wawili tena, watakuwa mwili mmoja. Kwa kama umezini na wanawake 10, na yule mwanamke umezini labda na wanaume 20, je, umegawanyika umo ndani mwao, unadhani maisha yako yatakuwa mazuri? Acha kujinajisi. Acha kujitia uchafu. Acha dhambi zako za siri. Kwani tangia uanze kuzini umepata faida gani? Tangia uanze kuzini umepata faida gani? Tangia uanze kulewa umepata faida gani? Zaidi ya kila siku mambo yako yanazidi kuharibika. Unasema unatuliza mawazo, unatuliza akili. Umri wako unazidi kwenda, lakini kumbuke kitu kimoja. Kama unakosa pesa sasa hivi bado kijana, ukizeeka utazipata. Narudia tena, kama unakosa pesa sasa hivi bado kijana, ukizeeka ndio utazipata. Mungu anapenda vijana kwa sababu wanazo nguvu. Na neno la Kristo na neno la Mungu linakaa ndani mwao. Tena wamemshinda shetani. Mungu anapenda vijana kwa sababu wanazo nguvu. Wewe sasa ni kijana unakosa chakula, ukizeeka utakipata. Wewe sasa hivi ni kijana unakosa mavazi, ukizeeka utazipata? Utayapata. Wewe sasa hivi ni kijana unakosa pesa, ukizeeka utazipata? Sasa hivi bado ni kijana unakosa mahitaji ya msingi, ukizeeka utayapata? Badilika. Ni jinsi gani kijana isafishe njia yake? Kwa kulifata na kulitii neno la Mungu. Badilika. Acha uzinzi. Acha ulevi. Acha utapeli. Tasoma kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 11. Uzinzi na divai na divai mpya huondoa ufahamu za wanadamu. Kumbe ufahamu wako umeondolewa. Unasema tu ukinywa unapunguza mawazo. Ukizini unapunguza mawazo, unajiongezea shida kwenye maisha yako. Ukitoka kulewa, pombe zimeisha, shida zinaanza pale pale. Na unaingia kwenye madeni. Ona ulivyopoteza ramani. Hebu rudi kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Watu wangu hutaka shauri kwa gongo, na fimbo yao wahubiri mambo, maana roho ya uzinzi imewakosesha, nao wamekwenda kuzini mbali na Mungu wao. Unakwenda kuzini mbali na Mungu wako. Hebu rudi kwa Mungu. Rudi kwa muumbaji wako. Acha uzinzi. We mwimbaji, we mhubiri, we muumini, we mfanya biashara, acha uzinzi. Yoeli sura 5 mstari wa 4. Matendo yao hayatawaacha kumgeukia Mungu wao, maana roho ya uzinzi imo ndani yao, wala hawamjui Bwana. Huo uzinzi unakufanya usimjue Mungu. Huo ulevi unakufanya usimjue Mungu. Nasoma kitabu cha Ayubu. Ayubu 22 mstari wa 21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokuijilia. Kumbe ili upate mema ni sharti umjue Mungu. Huwezi ukapata mema kama umjui Mungu. Haleluya. Haleluya. Ukasirike, usikasirike, ujumbe ndio huo. Unahitaji kwenda mbinguni, kubali kubadilika. Biblia inasema mwenye haki hata akianguka mara 7 atainuka tena. Kubali kuinuka, kubali kurudi kama mwana mpotevu. Rudi kwa Baba atakupokea. Rudi kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Rudi kwa muumbaji wako. Tasoma kitabu cha Yakobo. Yakobo sura ya 4 Mstari kuanzia wa 4. Enyi wazinzi, hamjui kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Sasa kama wewe ni adui wa Mungu, unadhania utafanikiwa? Unadhania utafanikiwa? Rudi kwa Mungu. Rudi kwa Mungu. Rudi kwa Mungu wa Eliya. Mungu anajibu kwa moto. Upate ubatizo wa moto. Yesu Kristo akusaidie. Yesu Kristo akutetee. Yesu Kristo akushindie. Yesu Kristo akupe nguvu mpya tena. Damu ya Yesu Kristo ikuokoe. Damu ya Yesu Kristo ikuvushe. Damu ya Yesu Kristo ikutakase. Mungu aliziumba mbingu na nchi, yeye ambaye mbingu za mbingu hazimtoshi, yeye ambaye alisema neno, aliamuru na ikasimama. Hii siku ya leo akuletee msaada. Uone nitazama, uone niamini. Wewe ambaye unatumikia Mungu katika roho na kweli, unaona maisha yako mbona yanazidi kuharibika, haina haja kukata tamaa. Ni jaribu tu, ni njia tu unapita. Ili uitwe dhahabu safi ni lazima upite kwenye moto. Ili uitwe dhahabu safi ni lazima iwekwe kwenye moto. Usiogope huo moto, usiogope huo mateso. Wewe ni mshindi. Haijalishi wamekuinukia. Biblia inasema kwamba watashindana lakini hawatakushinda, kwa kuwa wewe uliandikiwa kushinda kabla kuumbwa misingi ya ulimwengu. Na Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa Eliya akubariki na akutunze katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.